Oh, I think we have a 10. We have a 10.
Rais wa Marekani Donald Trump alitia saini ya amri ya utendaji siku ya Jumatano inayolenga kuwazuia wanawake na wasichana waliobadili jinsia kushiriki katika michezo ya wanawake, akieleza mashirika kuondoa ufadhili wa shirikisho kwa shule zozote ambazo zilikataa kufuata. Kuanzia sasa, michezo ya wanawake itakuwa ya wanawake pekee, alisema katika Chumba cha Mashariki cha Ikulu ya White House kabla ya kutia saini agizo hilo. Agizo hilo lilitaka kutekeleza suala ambalo Bwana Donald Trump alitoa mada kuu ya kampeni yake ambayo mara nyingi alishutumu wanariadha waliobadili jinsia, lakini agizo hilo linategemea Idara ya Elimu ambayo Bwana Donald Trump amepata kuiondoa ili kufikia mwisho wake kupitia tafsiri iliyorekebishwa ya sheria za shirikisho za haki za kiraia. Shule ambazo hazifuati sheria hizi zinaweza kupoteza ufadhili wa shirikisho. Siku ya Jumanne, Idara ya Elimu ilizikumbusha shule wajibu wao chini ya kichwa cha IX cha sheria ya mnamo mwaka 1972 inayokataza ubaguzi wa kijinsia katika programu za elimu zinazopelekea ufadhili wa serikali baada ya kurejea kwenye sera iliyowekwa wakati wa utawala wa kwanza wa Joe Biden. Utawala wa Rais Joe Biden uliweka sheria mwaka jana ambayo ilifanya ubaguzi au unyanyasaji kulingana na mwelekeo wa kijinsia au utambulisho wa kijinsia kuwa ukiukaji wa sheria ya shirikisho ya haki za kiraia. Mnamo Januari, jaji wa shirikisho aliondoa kanuni hiyo akigundua kuwa ilikuwa haki za marekebisho ya kwanza ya wanafunzi au wafanyakazi ambao walikataa kutambua utambulisho wa watu waliobadili jinsia kwa misingi ya maadili au ya kidini. Maafisa wa Trump wamekubali uamuzi huo kama kutoa njia ya kurudi kwa kutumia viwango vilivyowekwa vya utekelezaji kichwa cha IX mnamo mwaka 2020. Hii ni nafasi iliyopendwa sana na watu wa Marekani. Karoline Leavitt, katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House, aliwaambia waandishi wa habari akionekana akinukuu kura ya The New York Times kuanzia Januari, ambapo asilimia 67 ya wahojiwa wa kidemokrasia walipinga wanariadha waliobadili jinsia kushindana katika michezo ya wanawake. Mabadiliko hayo yanaweza kulazimisha bodi zinazosimamia riadha kama vile chama cha kitaifa cha wanariadha cha chuo kikuu kusitisha sera zao ili kutii agizo hilo. Mnamo Januari, rais wa NCAA alikuwa ametaka ufafanuzi zaidi wa kisheria juu ya suala hilo kutoka kwa wadhibiti na akaashiria kwamba shirika hilo lingerekebisha msimamo wake kuhusu wanariadha waliobadili jinsia ili kuendana na sheria ya shirikisho. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, mahali ulipo, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Karibu sana.